السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أما بعد، إلهي أستحي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت، وإن كان لذنوبي حد وغاية فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فيا حبذا شهر الربيع فإنه بأحمد يزهو في الشهور ويفخر، وليلة ميلاد الرسول محمد لأعظم من كل الليالي وأكبر، على ليلة القدر العظيمة قد سمت، فما هي إلا للفضائل مصدر. فشهر ربيع شهر ميلاد أحمد، ربيع به كل القلوب تنور، وحق لنا أن نحتفي بقدومه ونفرح بالميلاد والحب يظهر. الحمد لله. معاشر المسلمين, leo katika siku ya Jumaa twaishi katika awalu Rabi', tarehe mosi kutokamana na mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, mwezi ambayo inaitwa Shahrul Wilada, mwezi wa mazazi. Na mazazi kama haya si yangu mimi, si ya mtu mwingine, bali ni yule ambayo Allah akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mazazi haya ni ya yule ambayo kwamba aliambiwa na Mola aliposifiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim. Nahnu alyawm fi shahri alladhi dhahara nuru nubuwa, tuko katika mwezi ambayo ndani yake imedhihiri nuru ya utume. Fi shahri alladhi bazagha fihi sabahu alkhair, sabahu nur, sabahu alislam. Tuko katika mwezi ambayo ndani yake imepasuka asubuhi njema, asubuhi ya khairi, asubuhi ya baraka, asubuhi ya Uislamu. Alhamdulillah, leo sote tunapopiga shahada lazim an naqula la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Bila kumtaja mtume Uislamu hautimii. Lazim fi shahadatina an nadhkura Rasulullah, lazima tumtaje mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, Uislamu iweze kukamilika na Uislamu wako ukubaliwe. Leo kama sisi wana wa tariqa au asufia, tunapoingiliwa na mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, huwa twasherekea, nahtafilu bi Rasulillah, twasherekea na Mtume Muhammad. Utaona harakati za mawalid zitaendelea leo hapa, kesho pahali pengine na kwingine na kwingine. Na ndani ya mawalid huwa yafanywa mengi sana ambayo yote ni ya khairi. Moja katika mambo yanayofanywa ndani ya maulid ni qiraatul Quran. Tunaanza kusoma Quran bi surati Yasin, tunasoma Ash-Shamailu al-Muhammadiyya, tunasoma Asiratu Nabawiyya, twasikia nasaha kutoka kwa adduatu ila Allah ndani ya maulid, Na vile vile ndani ya maulid ikawa kuna sadaqat yafanyika, labda watu wakasoma maulid, baada ya maulid wakatabaruk. Haya yote ni ya khairi, haya yote ni ya baraka, yote ni kudhihirisha furaha yetu kwa Mtume Muhammad, kwa sababu kilima cha al-ihtifal, kusherekea, huwa haina mkono. Sherekea unavyotaka, furahi unavyotaka, ila tu furaha yako isiwe ni sababu ya kukupelekea katika maasi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Lakini kuna jambo ambalo saa nyingine inawezekana sisi twalifanya katika maulid au katika mawalidi zinazosomwa, wakasimama watu wengine upande mwingine wakapinga, wakasema hili jambo ni la haramu, hili jambo mnalolifanya sio jambo la usawa, hasa masala ya darbu dufi au ad-dufuf, masala ya kupiga tari. Vipi nyinyi mtapiga tari msikitini? Vipi msiheshimu msikiti? Jambo hili ndiyo sana upande mwingine wanatushambulia nayo, na nikaomba mimi alfaqiru ila Allah, leo namuomba Mungu aniwezeshe nizungumze machache sana kuhusiana na masala ya kupiga tari katika maulid na vile vile katika mawalid inayosomwa, na dalili ni nyingi. Wa ana abdun faqirun wa amamana dukhaiqatun qalila, ni mchache wa ilmu na dakika tulionayo pia ni chache, lakini tutazungumza machache yale ambayo kwamba tutafunguliwa na Mola Subhana, ili tuone kwamba haya tunayofanya hasa sisi kama talabatul ilmi, haya mambo si ya haramu. Tusisikilize makelele upande mwingine. Soma kama hasa wewe unayo quwwatul ittila, unaweza ukachungulia vitabu, ukasoma kitabu, ukaelewa hapa pazungumzwa nini. Zungumza, usisikilize maneno. Dalili ni nyingi sana, lakini nitaanza na dalili ambayo kwamba iko katika ndani ya Fathul Bari, sharh ya Sahih al-Bukhari, al-mujalladu as-sabi'u, mjalladi wa 7, safha 401. Hadithi, kuna jamaa mmoja akijulikana kama Khalid ibn Dhakwan. Khalid ibn Dhakwan apokea hadithi kutoka kwa mwanamke mmoja akijulikana kama Ar-Rubayyu bintu Muawidh. Huyu mwanamke Ar-Rubayyu bintu Muawidh amweleza Khalid ibn Dhakwan akimwambia, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ghadata buniya alayya, aliniingilia mimi Mtume Muhammad. Maana yake Mtume alikuja nyumbani kwangu, akaingia ndani ya nyumba yangu. Mwanamke huyu anamweleza Khalid ibn Dhakwan, ilikuwa ni lini? Akasema ghadata buniya alayya, asubuhi ya mimi kujengewa nyumba. Na hii ni kinaya, bimaana ile asubuhi ya harusi yangu mimi nikaingizwa ndani ya nyumba ya mume wangu. Siku hiyo ndiyo Mtume alikuja ndani ya nyumba yangu. Fajalasa ala firashi kamajlisika minni, amwambia Mtume akakaa na mimi au akakaa juu ya tandiko langu kama wewe Khalid ibn Dhakwan ulivyokaa na mimi. Na hapa tuwe pamoja. Na hapa hii yatufahamisha kwamba Mtume alimtembelea huyu Ar-Rubayyu bintu Muawidh, na ilikuwa ni asubuhi ya harusi yake. Bila shaka watu hapo ni wengi. Akamwambia wajuwairiyatun yadribna bidufi, ikawa wanawake wanapiga matari kwa sababu ilikuwa ni siku ya harusi.
Sio tari peke yake, yandubna man kutila min abaihinna yawma badrin, walikuwa wale wanawake wakipiga tari, na jambo la pili wakiwasifu wazee wao waliouawa katika vita vya Badr, wale mababa zao waliouawa katika vita vya Badr. Hawa wanawake waliokuwa wakipiga matari walikuwa wakiwasifu wazee wetu kadha na kadha, walikuwa wakitoa kalimati kuwasifu wazee kama wale. Lakini ikafika daraja hata qalat au qalat jariyatun, mwanamke mmoja katika wale wanawake akafika daraja akasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na katika sisi kuna nabii anaojua mambo ya kesho, bimaana masala ya ghaibu. Ilipofika hapa Mtume hakukubali sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Ilipokuwa imepigwa tari, Mtume alinyamaza sallallahu alayhi wasallam. Walipokuwa wale wazee wakiwasifu waliouawa katika vita vya Badr, Mtume hakusema kitu. Lakini hapa ilipofika waqalat jariyatun wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, kwamba katika sisi kuna nabii anaojua mambo ya kesho, Mtume akamwambia la taquli hakadha, usiseme hivi. Vipi? Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, hili usiliseme. Waquli kama kunti taqulina, nena kama ulivyokuwa ukinena mara ya kwanza, lakini hili la kwamba wafina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, hili usiliseme. Madha nastafidu min hadha alhadith? Awalan, unzur ila sahibi risalati alkhalida, muangalie Mtume Muhammad. Lamma duriba dufu jalasa wastama, ilipopigwa tari Mtume alikaa akasikiliza. Lau kana darbu dufi munkaran hal yakbalu dhalik, je, lau ingekuwa kule kupiga tari ni munkar na Mtume hakubali adna shubha, hata kama ni shubha ndogo, Mtume hawezi kukubali munkar, hawezi kukubali jambo la shubha, hangelikubali. Bal la ankara kama ankara qaulata jariya, Mtume angelipinga kama alivyopinga kauli au neno la yule mwanamke aliposema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, Mtume angelipinga jambo la kupiga tari na jambo la wale wanawake kuwasifu wazee wao waliouawa katika vita vya Badr. Yani bimaana Mtume alipopigwa tari hakusema kitu. Wale wanawake walipowasifu wazee wao waliouawa katika vita vya Badr, Mtume hajasema kitu sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Lakini mwanamke aliposema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, Mtume akamwambia la, hili usiseme. Kwa nini? Kwa sababu nasabat ilayhi ilma alghaibi, huyu mwanamke amenasibisha ilmu alghaibi kwa Mtume Muhammad, na alghaibu kulluhu inda Allah, ghaibu yote iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja kwamba kuna ghaibu ambayo Mtume aijua, lakini sio kwamba amejua tu. Kuna ghaibu ambayo Allah amemfahamisha Mtume Muhammad, masala ya kiyama mengi na mengi Mtume ametueleza, lakini anaojua ghaibu bilkulliya ni Allah peke yake, hakuna mwingine anaojua. Ilipokuwa sasa wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, Mtume hili amelikataa, lakini masala ya tari, ndugu zangu, Mtume hakulikataa. Hii ni dalili ya kwanza, na nimekwambia rudi katika Fathul Bari utaiona hii hadithi. Hadithi yetu ya pili vile vile rudi katika Fathul Bari, kitabu kinachoitwa Kitabul Eidain, babun man fatahu al-Eid yusalli rak'atayn. Rudi katika Fathul Bari, Kitabul Eidain, babun liman fatahu al-Eid yusalli rak'atayn au salla rak'atayn. Hadithi an Ibn Shihab an Urwa an Aisha radhiyallahu anha. Ibn Shihab ameeleza kutoka kwa Urwa na Urwa ameeleza kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha. Sayyidatuna Aisha anasema anna Aba Bakr radhiyallahu anhu dakhala alaiha. Siku moja Sayyiduna Abu Bakar alikuja kwenye nyumba ya binti yake Sayyidatuna Aisha, akaingia ndani ya nyumba kama ile. Wa indaha jariyatani, na Sayyiduna Abu Bakar, Sayyidatuna Aisha alikuwa amekaa na wanawake wawili.
Fi ayami Mina, na masiku ilikuwa ni masiku ya Mina. Wale wanawake walioko katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha na Sayyiduna Abubakar alikuja akawakuta, walikuwa wakifanya nini? Hadithi inasema tudaffifani wa tatribani, walikuwa wakipiga tari. Walipokuwa wanapiga tari, na nyumba hii ilikuwa ni nyumba ya Mtume Muhammad. Je, Mtume alikuwa wapi? Hadithi inatuambia ndugu zangu, wanabiyu mutaghashin bithawbihi, Mtume alikuwa amejifunika nguo yake amejilaza. Sayyiduna Abubakar alipoona wale wanawake wanapiga tari na Mtume amejifunika nguo amejilaza pale, fantaharahuma Abu Bakar, Sayyiduna Abubakar akawakemea wale wanawake, kaambia nyumba piga tari kwenye nyumba ya Mtume na mwenyewe amejilaza amejifunika nguo, mbona wafanya jambo kama hili, watendekeza nyinyi? Akawakemea. Mtume aliposikia Sayyiduna Abubakar anawakemea wale wanawake, fakashafa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam an wajhihi, Mtume akafunua wazi uso wake. Alikuwa amejifunika nguo, akafunua wazi nguo uso wake, kisha akamwambia Sayyiduna Abubakar, da'ahuma, wawache hawa wanawake wawili wapige twari, fa innaha ayyamu idin, haya masiku tulionayo ni masiku za Idi. Bimaana haya masiku ni masiku za furaha. Kila siku za furaha yatakikana watu wafurahi, wapige twari. Sasa hapa twaona moja kwa moja katika sunna katika Uislamu ni kupiga twari siku ya Idi. Yule asopenda twari muulize hii sunna ya kupiga twari siku ya Idi ashawahi kulifanya? Akaambiwa na Mtume, na hadithi tumekwambia rudi katika Fathul Bari, da'ahuma, wawache hawa wanawake wapige, fa innaha ayyamu Idi, masiku tulionayo sisi ni masiku za Idi, wache wafurahi. Hii ilikuwa ni jumla ya kwanza katika hii hadithi. Ama jumla ya pili, Sayyidatuna Aisha akasema, raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yasturuni, anistiri mimi, wa ana andhuru ila alhabasha, na mimi nawaangalia mahabasha, watu wa Ethiopia, wa hum yalabuna fil masjidi, na wao wanacheza msikitini kwa Mtume Muhammad. Yani Sayyidatuna Aisha awaangalia watu wa Habasha namna walivyokuwa wanacheza msikitini, wamechukua fumo na huku wakirukaruka msikitini, lakini mchezo wao walikuwa wakisema Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, Muhammad ni mja mwema, Muhammad ni mja mwema. Asema Sayyidatuna Aisha, mimi nawaangalia wale watu, lakini nimewekewa pazia na Mtume Muhammad, mwili wangu sionekane, Mtume amenificha kupitia mwili wake. Wahum yalabuna fil masjid, ikawa wale watu wa Habasha wanacheza msikitini, wanafurahi. Ndio sisi wengine tusikia kasida tu watu wanaimba, lakini ndugu zangu, watu hawaandiki tu kasida, watu wanasoma sira, wakasoma hadithi ya Mtume Muhammad wakaandika. Na hii ni hadithi, wahum yalabuna fil masjidi, kwamba watu wa Habasha wanacheza msikitini. Na sisi wengine tunaambiwa tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha msikiti wa Habibu. Alhasil ikawa ndiyo hali. Sasa katika hali kama ile, akaja Sayyiduna Umar radhiallahu anhu, awaona mahabasha wanaruka ruka msikitini, walikuwa na fumo na wakisema Muhammadun abdun salih, na yeye fantaharahum, akawakemea, akamwambia jamaa, nyinyi mwacheza msikitini, hapa ni baitun min buyutillah, antum fi baiti min buyutillah, nyinyi mko katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi mwacheza? Mbona mwacheza? Lakini sahibu sharia alikuwa karibu na ile hadhara, sahibu milla alikuwa karibu na ile hadhara. Mtume Muhammad alipokuwa amuona Sayyiduna Umar awakemea wale watu, Mtume akamwambia da'ahum ya Umar, e Umar, wawache hawa watu. Na hadithi imekuja kwa atrafi nyingi, alfadhi nyingi, na moja katika alfadhi akamwambia wale watu wa Habasha, amna bani Arfida, akamwambia Sayyidina Umar kwanza, da'ahum, ewe Umar, wawache hawa. Kisha akamwambia wale amna bani Arfida, bimaana Nyinyi Bani Arfida, anawakusudia wale watu wa Habasha, Mahabasha, nyinyi kuweni na amani, msishtuke kulingamana na haya maneno namna alivyowatolea maneno huyu Umar, endeleeni na furaha yenu. Hii ni alfadhi moja katika alfadhi hii ya hadithi. Alfadhi ya pili, Mtume akamwambia Sayyidina Umar, innahum bani Arfida, hawa ni Bani Arfida. Manake ni tabiatuhum hadhi, tabia yao ni hili, bimaana utamaduni wao hawa watu wa Habasha ni kupenda kucheza Umar, na kila mmoja, hakuna mtu anaokatazwa katika Uislamu asisherekee na utamaduni wake. Kinachokatazwa ule utamaduni wako inapokhalifiana na Uislamu, hapo ndio wakatazwa. Lakini mujarrad ya kwamba wewe una utamaduni wako, mchezo wako, Uislamu haukukatazi. Akamwambia innahum bani Arfida, hawa ni Bani Arfida, wana utamaduni wao wa kucheza, hawa wanapenda kucheza. Lafdhi ya tatu akamwambia innahu yaumul idi, leo siku ya leo ni siku ya Idi, Umar, wache wacheze wafurahi. Alfadhi ya nne akamwambia Umar, daahum, wawache hata ta'lama yahudun anna fi dinina fusha, mpaka wajue huyu Mayahudi hii dini yetu pia na sisi tunayo nafasi ya kucheza, tunayo nafasi ya kupumba. Hii dini ya Uislamu sio dini ya msiba. Hii dini tulionayo sio dini ya huzni. Tumepewa nafasi ya kucheza. Kwa fupi, da'ahu, wawache, hata ta'lama yahudi, mpaka wajue Mayahudi, anna fi dinina, kwamba katika dini yetu fusha, tunayo nafasi ya kucheza na kusherekea. Hii ndugu zangu ilikuwa ni hadithi ya pili inayotuonyesha kwamba sisi twafaa kusherekea au kupiga tari katika kila sehemu. Ama dalili yetu utaona wakati matukhini, tuende haraka haraka. Vitabu ni vingi, lakini kuna hadithi pia ambayo kwamba ni maarufu lada aljamii. Inatuambia kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi baadhi maghazi, Mtume alitoka akaenda katika baadhi ya zita zake, katoka Madina akaenda vitani. Falamma nsarafa Rasulullah, aliporudi sasa Mtume kutoka alipoondoka kwenye vita, sasa arudi Madina, ashamaliza vita. Jaat jariyatun saudau, alikuja mwanamke mmoja, alikuwa ni mwanamke mweusi, akaja mpaka mbele ya Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, inni nadhartu in raddaka Allahu saliman an adriba baina yadayka biddufi. Ya Rasulullah, mimi nimetia nadhiri, in raddaka Allahu salima, akikurejesha wewe Mwenyezi Mungu salama, ukatoka salama kwenye vita. Yani mwanamke mara ya kwanza alimuona Mtume watoke wenda vitani, namna alivyokuwa na mapenzi na Mtume Muhammad, akatia nadhiri, ya Rab, ukimrejesha huyu kipenzi changu Muhammad salama, akatoka vitani salama, mimi nimetia nadhiri. Nadhiri ni gani? Amweleza sasa Mtume Muhammad, in raddaka Allahu salima, Mwenyezi Mungu akikurejesha salama, an adriba baina yadaika bidufi, nikupigie mbele yako. Angalia hii, baina yadaika, mbele yako, nikupigie nini? Bidufi, nikupigie tari, wa ataghanna, na nikuimbie, nikutolee kasida ya Rasulullah. Shufi nabii sallallahu alaihi wasallam, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alimwambia usipige tari, tari ni bid'a. Na kawaida katika Uislamu mtu hafai kuweka nadhiri kwa jambo la haramu. Mathalan, mimi niseme ya Rab, nimetia nadhiri nikifanikiwa katika jambo langu, jambo fulani, nitakwenda kununua tembo. Sheria inaniambia la, haifai hiyo nadhiri yako, kwa sababu nimetia nadhiri kwa kitu cha haramu. Sasa huyu mwanamke anamwambia ya Rasulullah, mimi nimetia nadhiri, Mungu akikurejesha salama katika vita, nikupigie vita, nikupigie tari mbele yako ya Rasulullah na nikuimbie. Mtume hakumwambia umetia nadhiri ya haramu, kwa sababu Mtume ajua tari si haramu. Wala Mtume hakumwambia la, tari ni bid'a. Mtume alimwambia nini? In kunti nadharti fadribi wa illa fala, Ikiwa kweli wewe umetia nadhiri unipigie tari nikitoka kwenye vita, ikiwa hili nadhiri umetia kweli, fadhribi, piga hilo tari, wa illa, na ikiwa hukutia nadhiri, fala, usipige hilo tari, usifanye hilo jambo. Mwanamke tayari ashapata ruhusa kutoka kwa Mtume Muhammad. Faja'alat tadribu, akaja akawa yapiga ile tari yeye na Mtume katika hadhara kama hiyo. Hadithi inatuambia fadakhala Abu Bakr, Sayyidina Bakar akaja akaingia katika hadhara kama ile. Faja'ala tadribu, alipoingia Sayyidina Abu Bakar akawa yapiga. Akaja Sayyidina Uthman, mwanamke akaendelea kupiga ile tari. Akaja Sayyidina Ali, mwanamke akaendelea kupiga ile tari. Thumma dakhala Umar, kisha Sayyidina Umar akaingia katika hadhara kama ile. Alipoingia katika hadhara kama ile, mwanamke alipomuona Sayyidina Umar yaja, alqat ad-duffa tahta istiha, alitupa ile tari chini ya makalio yake. Thumma qa'adat alayhi, kisha akalikalia ile tari ili Sayyidina Umar asilione ile tari. Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi alipoona kitendo kama hichi kwamba mwanamke alipomuona Sayyidina Umar alificha ile tari na akaacha kupiga ile tari, akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia Umar, inna shaytana la yakhafu minka ya Umar, ewe Umar, shetani wakuogopa wewe. Kuntu jalisan, mimi nilikuwa nimekaa hapa, wa hiya tadribu, na huyo mwanamke yapiga hili tari. Kisha akaingia Abu Bakar akaendelea kupiga, akaingia Uthman akaendelea kupiga, akaingia nani Sayyidina Ali akaendelea kupiga. Falamma dakhalta anta ya Umaru alqat ad-duffa, lakini ulipoingia wewe Umar, mwanamke alitupa tari. Kweli wewe shetani wakuogopa. Sasa hapa ndo kuna wale wajanja wanakuambia, ona sasa tari ni munkar, kwa sababu huyu mwanamke alipomuona Sayyidina Umar alitupa tari. Kwa fupi, tari ni bid'a, lakini mafhumu haiko hivyo. Manake in kana shaitanu la yakhafu minka ya Umar, ikiwa shetani wakuogopa wewe Umar, fa kaifa bihadhihi almiskinati aljariya, vipi huyu mwanamke asikuogope? Shetani mwenyewe mtu mkubwa, ni si mkubwa kwa Mungu lakini wakuogopa shetani. Kwa nini huyu mwanamke asikuogope? Kisha in qulna anna almar'ata alqat ad-duffa liajli annahu munkarun, ittahamna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilmunkar. Tukisema mwanamke ametupa tari kwa sababu ya tari ni munkar, basi tutamtuhumu Mtume alifanya jambo la munkar, tutamtuhumu na Sayyidina Abu Bakar, tutamtuhumu Sayyidina Uthman, tutamtuhumu na Sayyidina Ali. Tukisema kwamba mwanamke alitupa tari kwa sababu ya kwamba tari ni munkar, tutasema Mtume alisikiliza jambo la munkar, na haiwezekani Mtume sallallahu alayhi wasallam asikilize jambo la munkar. Bimaana huyu mwanamke alitupa tari kwa sababu ya haiba alionayo Sayyidina Umar. Mtume ni yule ambaye kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikitiko yake ilikuwa ni kubwa, lakini Sayyidina Umar alikuwa na utisho. Hakutupa tari kwa sababu tari ni munkar, alitupa tari kwa sababu ya kuona haiba ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Hadithi haiko hivyo, lakini kuna watu sasa wanasema bana Sheikh, nyinyi tari mwapiga msikitini mfano hili jambo tumeona kila mkitutolea hadithi watuambia wanawake, wanawake, mbona hatuoni tari iliyopigwa na wanaume? Hata siku alipoingia Mtume Madina, alipokelewa wanawake kwa kasida ya tala albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa. Waliompigia tari siku ile ilikuwa wanawake, mbona hatuoni na wanaume? Hadithi ni nyingi, lakini moja katika hadithi inayotufahamisha pia wanawake wanaume wanafaa kupiga tari ni hili. Ukienda katika Sunan ya Imam An-Nasai na zingine Abu Daud, hadithi ambayo ni maarufu lada aljamii, Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi atuambie, a'linu hadha nikaha waj'aluhu fi lmasajidi wadribu alayhi bidufufi. A'limu hadha nikaha, Itangazeni hii nikaha, yekeni wazi hii nikaha. Wajaluhu fil masajidi, na mnapoifunga nikaha ifungeni hapa msikitini. Wadribu alaihi bidufufi, na muipigia tari nikaha kama ile. Mimi siwezi kuielewa hii hadithi mpaka turudi kwa wanazuoni, na naomba turudi kwa al-Imam As-San'ani katika Subulu Salam, sherehe ya Bulughul Maram. Al-Imam As-San'ani anasema wayadullu, hii hadithi inajulisha ala shar'iyyati darbi dufi, juu ya usharia ya kupiga tari, kwa sababu waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi bidufufi. Hii hadithi yatujulisha usharia na usunna wa mtu kupiga tari katika nikaha. Akatoa sababu liannahu ablaghu fil i'lami min adamihi, hili jambo la kupiga tari katika nikaha yatangaza zaidi nikaha, yaweka wazi zaidi nikaha kuliko kukosekana kupiga tari. Bimaana nikaha ambayo inaupigwa tari ndani yake huwa ile nikaha yasikika haraka zaidi kuliko ile nikaha ya siri siri. Kisha akasema Alimamu Sanani, wa dhahiru al-amri, na dhahir ya hii amri, wadribu alaihi bitufufi alujubu, inatufahamisha ulazima wa mtu kupiga tari, kwa sababu angalia imekuja kwa fi'lu al-amri, wadribu alaihi bitufufi, dhahiri yake inatuonyesha hivyo. Lakini akasema wala'allahu la qaila bihi fayakunu masnuna, lakini katika wanazuoni waliotangulia hakuna hata mmoja aliosema kupiga tari ni lazima. Wala'allahu la qaila bihi fayakunu masnuna, maadamu sasa hakuna wanazuoni waliotangulia, hakuna aliosema kupiga tari ni lazima, basi itaangukia wapi kupiga tari sio lazima, ni sunna. Kwa sababu alimamu Sanani ni katika min alulama almutaakhirin, hakuwa katika wanazuoni wa kwanza. Sasa anasema wale waliomtangulia hakuna mtu aliyosema kupiga tari, pamoja kwamba imekuja kwa fi'lul amri wadribu alaihi bitufufi, asema itaangukia hii hadithi sio lazima kupiga tari, lakini ni sunna katika nikaha ipigwe tari. Kisha ndugu zangu, sote tuna akili. Idha kana almutakallimu majnunan fala budda an yakuna almustami'u aqila, ikiwa mzungumzaji ana wazimu, yatakikana wanaosikiliza wawe na akili. Tuangalieni hii nikaha kwa uzuri, hii hadithi. Alinu hadha nikaha, itangazeni hii nikaha. Waj'aluhu fil masajidi, muijalie msikitini, kufanya msikitini nikaha. Wadribu alayhi bidufufi, ipigieni tari ile nikaha. Suala, nikaha inapofungwa, sizungumzi nje, hata nje pia ni hivyo, lakini hasa hapa msikitini, wanaofunga msikitini nikaha ni wanaume. Ikiwa ni wanaume, hili tari inatuonyesha lipigwe vile vile na wanaume, kwa sababu itawezekana vipi sisi twafunga nikaha kisha tuwaweke wanawake hapa katikati ndio tupigie tari? Tutaonekana hatuna ubinadamu wala hatuna Uislamu. Wadribu alaihi bidufufi. Kisha rudi katika Almawsu'atu Lyusufia, anakwambia kama sisi tumesoma madrasa, naona tutaelewana. Wadribu, akasema walwawu lijam'i almudhakkari salimi, hii wawu imekuja kwa mudhakkaru salim. Wadribu ni dhamiri iliyokuja ni ya wanaume, na hakuna afsahu nasi kama Mtume Muhammad. Ingekuwa hili jambo la kuhusiana na wanawake peke yake, Mtume anajua lugha sallallahu alayhi wasallam, angewaambia wanawake wadribna, nyinyi wanawake pigeni tari. Lakini angalia nasi ilivyokuja na lafzi ilivyokuja, wadribu, nyinyi wanaume pigeni tari msikitini wakati wa nikaha. Sasa baina ya nikaha yetu na baina ya kumsherekea Mtume Muhammad, nani kitu gani kikubwa? Ni kumsherekea Mtume Muhammad. Ikiwa itastahiki kupigwa tari, ikiwa yastahiki kupigwa tari katika nikaha yetu, kwa nini tusipige tari pale tunapomsherekea Mtume Muhammad? Man alladhi allama nikah, allamana nikah, ni nani aliyotufundisha usunna wa nikaha? Hakuna mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wakizaana tu kama mbuzi na kondoo.
Lakini Mtume akatufundisha Uislamu ni watu waoane kwa sheria, ipatikane walii na nini, kila kitu. Yawezekana vipi katika nikaha yetu tupige tari, lakini tunapomshirikia Mtume tusipige tari? Mimi nimalize na hadithi ya mwisho ambayo iko wazi. Hadithi imekuja katika Sunan vile vile ya An-Nasai na vitabu vingine, hata al-Imam Nasiruddin au Muhammad Nasiruddin Albani, ulama wanakuambia sahahahu al-Albani wa hasanahu. Hadithi inatuambia faslu ma baina al-halali wal-harami ad-duffu was-sawtu fi an-nikah. Faslu ma baina al-halali wal-haram, utofauti baina nikaha ya halali na nikaha ya haramu. Hii ni haya maneno ya Mtume Muhammad. Utofauti baina nikaha ya halali na haram, ad-dufu ni kupatikana kupigwa tari, wasautu fi nikah, na ikapatikana sauti katika ile nikaha, ikatolewa anashid islamia, ikatolewa kasida, ikawa hii yatuonyesha kwamba hii nikaha ni halali. Lakini nikaha ya haramu, kwanza watu wanafunga sehemu ambayo hata watu hawaoni kabisa, hasa ikiwa masala uzinifu. Hakuna mtu anazini kisha akatangaza ile uzinifu wake, labda mtu awe mpumbavu daraja ya mwisho. Hii pia ni hadithi inayotuonyesha ndugu zangu kupiga tari. Sasa mimi ninachokisema kwamba unapomwona mwenzako amefanya jambo usimshambulie, labda ana dalili yake, na asotaka pia wewe unaotaka usimshambulie, kwa sababu sisi sote tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hisabuna ala Allah, na hesabu zetu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu wewe dalili yako unaotegemea, usipingwe kwa dalili yako. Na yule ambaye kwamba anaona yeye kwake si haramu, ni haramu jambo hili, wacha ile mafumo yake endelee nayo. Lakini sisi fulani fi nar wa fulani fi janna, kana kwamba hii listi ya peponi tushaiona tayari na listi ya motoni tushaiona tayari. Anaojua ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yangu ukitaka chukua na usipotaka usichukue, lakini muhimu kwamba mtu anapofanya jambo na yeye huwa ana dalili yake, asishambuliwe kupitia ile dalili yake. Tuomba mwezi kama huu wa Rabiul Awwal, Mungu atujalie tuvune mahaba ya Mtume, tumsalie Mtume kwa wengi, na inshallah hiyo ni sababu kwa ile swala ya Mtume. Sisi tuna taksiri ya madhambi, Mungu atusamehe madhambi tulionayo, atufungulie futuha al-arifin bijahi khairil anbiya wal mursalin, wal afwa minkum.